Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya pongezi hizi sasa niingie kwenye changamoto za mkoa wangu wa Rukwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwenye changamoto ambayo inawasibu sana Wanarukwa kiasi kwamba wamenituma nije niseme mbele ya Waziri Mkuu. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, tunashukuru sana serikali imeweza kutujengea stendi mpya ya kisasa ambayo iko mbali kidogo na mji wa Sumbawanga mjini. Lakini pamoja na mafanikio hayo ya kutujengea stendi mpya, stendi hiyo imekuwa na machungu ndani yake kwa sababu wananchi wa mkoa wa Rukwa wanapata mateso makubwa sana pale ambapo serikali imepiga marufuku wananchi wale kupanda magari wakiwa mjini Sumbawanga. Magari yanapigwa marufuku kushusha au kupandisha pale mjini Sumbawanga. Kwa hiyo adha hii imewafanya wananchi wa mkoa wa Rukwa hasa Sumbawanga mjini wanapata mateso makubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba serikali pamoja na kwamba imejenga stendi mpya nzuri ya kisasa, hiyo stendi iko mbali na mji wa Sumbawanga mjini. Kwa hiyo tunaomba zitumike stendi zote mbili. Wananchi wapandie stendi ya zamani ambayo iko mjini, lakini pia wapandie na ile stendi mpya. Zitumike stendi zote mbili kuliko sasa hivi wananchi wanapata adha kubwa sana, wanatumia usafiri kutoka pale mjini kwenda kufuata stendi ambayo iko mbali. Kwa hiyo tunaomba sana, asubuhi utakuta saa 10 wanaamka wananchi kufuata stendi iliko mbali, ni gharama kubwa, lakini pia magari yanayotoka mikoani au mawilayani yanaishia huko, yani nje ya mji. Kwa hiyo inakuwa ni adha kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba leo hii ningechangia kwenye wizara husika, ningeweza kushika shilingi ya waziri mhusika wa hiyo waziri, lakini kwa vile nimechangia kwenye wizara, kwenye hotuba ya waziri mkuu, ninamheshimu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu amekuwa akifanya kazi nzuri, kazi kubwa. Kwa hiyo siwezi kushika shilingi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ninaomba atakapokuja kuhitimisha hoja yake, hili swala la kutumia stendi zote mbili, ninaomba basi atoe neno moja tu ili wananchi wa mkoa wa Rukwa na wananchi wanaoishi Sumbawanga mjini waweze kupona roho zao. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kwenye changamoto za mkoa wangu wa Rukwa. Tuna changamoto ya maji, lakini nilikuwa naishauri serikali suluhisho kubwa la tatizo la maji katika mkoa wa Rukwa, tunaomba, tuna chanzo ambacho kile kinaweza kuwa ni suluhisho la kudumu, chanzo cha kutoa maji kwenye ziwa Tanganyika na kuleta kwenye wilaya zote za mkoa wa Rukwa. Hiki ni chanzo ambacho hakiwezi kuleta tena shida. Tunaomba kama ikiwezekana, basi serikali iweze kutoa maji ziwa Tanganyika na kuleta kwenye mkoa wa Rukwa kwa ujumla na mikoa mingine ya pembezoni.
Asante. Ya kwanza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, naomba niendelee. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba barabara ya kutoka, narudia tena Mheshimiwa Naibu Spika, nimewahi kuleta hoja hii hapa, barabara kutoka Tunduma mpaka Sumbawanga mjini. Barabara ile Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema ina matuta mengi makubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, matuta yale yaliweza kusababisha viuno vya wanaume wa mkoa wa Rukwa kuto kufanya kazi ipasavyo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ninaleta tena hoja hii. Naomba sana, serikali inapata ugumu gani wa kutoa yale matuta? Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba sana. Tunaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, yale matuta yanatuletea matatizo. Matatizo ni makubwa sana, hata kwenye magari, magari yanaharibika. Ile barabara tunaitegemea kwa uchumi wa mkoa wa Rukwa. Matuta yamekuwa ni kitu ambacho kinatuletea matatizo, Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa Rais hayati aliyekuwepo.
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa tu mheshimiwa anayezungumza hivi sasa. Hoja ya matuta na viuno ni kweli wanaume wa Mpanda wamethibitisha, wanalalamika sana humu ndani ya hili jengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Bupe, taarifa hiyo.
Naipokea Mheshimiwa Naibu Spika. Naipokea Mheshimiwa Naibu Spika tena kwa mikono miwili. Ameona tunavyopata tabu sana wanaume wa mkoa wa Rukwa, kwa kweli ni shida Mheshimiwa Naibu Spika. Nyumba nyingi zinavunjika Mheshimiwa Naibu Spika. Chanzo ni matuta Mheshimiwa Naibu Spika. Ni matuta ni makubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Hata hayati Magufuli alimwambia waziri, wakati huo alikuwa waziri wa mambo ya uchukuzi, alimwambia matuta yale nakupa mwezi mmoja yatoke. Lakini haikutosha, hata katibu wa Chama cha Mapinduzi alivyofanya ziara kuja mkoa wa Rukwa alipata tabu mgongo siku hiyo hakulala Mheshimiwa Naibu Spika. Akaiambia serikali nataka matuta hapa na wapa wiki mbili mtoe hayo matuta. Lakini mpaka leo hii Mheshimiwa Naibu Spika imekuwa ni kimya. Tunaomba basi serikali iweze kuchukua maanani swala hili, matuta yale yaweze kuondolewa.